Moja ya story ambayo inazungumzwa sana ni namba 6 wa Yanga kupotea airport, na inasemekana kuwa wanasimba ndo wamemchukua huyo namba 6 ambaye alikuwa akipromotiwa sana na Yanga. Lakini pia tumeona posti ya msemaji wa Simba ameweza kuthibitisha kwamba hata yeye angekuwa ndio mchezaji huyo, yaani huyo namba 6 asingekubali kuacha kwenda Uturuki aende Malawi, akimaanisha kwamba aache pre-season ya Simba ambayo itakuwa ni Uturuki, akubali kwenda Malawi ambako Yanga wanaenda kucheza mechi ya kirafiki kule, wamealikwa na rais wa Malawi. Kwa hiyo hiyo ni kauli ambayo ameitumia Ahmed Ally kusema kwamba hata ingekuwa yeye ndio huyo mchezaji namba 6 asingekubali kuacha kwenda Uturuki, akaamua kwenda Malawi. Sasa kuna comment mbalimbali ambazo nimepitia, lakini pia nikaamua kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa mchambuzi Edo Kumwembe na nikakutana na posti ambayo imeweza kufafanua kidogo kwa kile ambacho kinaelezwa kwamba namba 6 wa Yanga ameibiwa na Simba. Sasa Edo Kumwembe yeye ameandika kwamba wakubwa wa Kariakoo nasikia mmeanza kugombea tena wachezaji. Namuona hapa huyu jamaa ambaye jana alikuwa mnagombea ashaenda upande ule. Sasa hakutaja upande gani ambao ameenda, lakini ni mchezaji gani ambaye alikuwa anagombaniwa na Simba na Yanga? Hilo ndio swali la muhimu ambalo unatakiwa ujiulize. Je, ni namba 6 wa aina gani huyu? Kwa nini Simba na Yanga ziwe zinagombania? Sasa kama alivyokuambia kwamba mchezaji huyo anatafutwa sana, kwamba kila mtu anatamani ajue ni mchezaji gani ambaye alikuwa akigombaniwa Simba na Yanga, na hatimaye Simba wameibuka kuwa ni washindi kwa huyo mchezaji, kwamba sasa hivi huyo mchezaji yuko mikononi kwa Simba, amemaliza kila kitu, na inavyoonekana ni kwamba ama inavyosemekana ni kwamba ametekwa pale airport. Lakini huyo mchezaji zilianza tetesi nyingi sana kwamba anaenda Yanga, lakini Simba wakaenda kupita mlango wa nyuma na kumchukua mchezaji huyo, ambako inavyosema kwamba amemchukua airport akielekea ofisi za Yanga pale Jangwani kukamilisha utaratibu kama vile kusaini mikataba na kuweza kuthibitisha kwamba tayari amekuwa ni mchezaji wao. Lakini Simba wakaamua kupitia mlango wa nyuma na kuweza kumteka mchezaji huyo na kuweza kumkabidhi mkataba wao na kumalizana nao, na sasa inasemekana kwamba huyo mchezaji tayari yuko mikononi mwao. Sasa unajiuliza ni mchezaji gani? Sasa mchezaji ambaye anatajwa kuwa wanasimba wameweza kumnyakua mikononi mwa Yanga ama mtani wao huyo, ni mchezaji ambaye ni anatajwa sana, raia wa Kongo ambaye aliwahi kukipiga pale Al Ahly. So ni mchezaji ambaye wa thamani kubwa, lakini pia hata quality yake ni kubwa sana. Kama unavyoona hizo picha ambayo nimekuwekea hapo, hii ni picha ambayo wameiedit baada tu ya story hizi za kwamba namba 6 wa Yanga ameibiwa, basi hii picha imeanza kusambaa kuonyesha kwamba huyo mchezaji ni Fabrice Ngoma ambaye alikuwa akitajwa sana na wananchi walikuwa wakimsubiri. Je, swali linakuja kwamba alikuwa anatakiwa kupewa namba 6, na swali lingine ni kwamba kama alikuwa anapewa namba 6 ni kwamba ilipaswa Yanga waweze kumalizana naye mapema tu, kwa sababu Fabrice Ngoma ni mmoja ya mchezaji ambaye alikuwa anatajwa tajwa sana na Yanga, kwa maana kwamba kama dili lilikuwa limekamilika, lakini kwa maelezo haya ni kwamba mchezaji ambaye ameibiwa Yanga walikuwa bado hawajamalizana naye. Sasa unawezaje kumtangaza mchezaji kama hiyo namba ambayo walikuwa wanahitaja Yanga kwamba namba 6 wao watakuwa balaa huku hawajamalizana naye? Hilo ni swali ambalo hata kwenye comment mbalimbali ambazo nimepita nikakutana na comment ya Jumaayo, aliandika, alimposti Fabrice Ngoma na akaweza kuandika maneno ambayo yalikuwa akisema hivi: hakuna mchezaji anayewasili uwanja wa ndege kisha akapitishwa terminal nyingine. Kama Simba wamewazidi Yanga kete kwa Fabrice Ngoma, basi hilo zoezi lilikamilika muda mrefu tu. Huko airport Ngoma alijua anaelekea wapi. Hiki ni kitu ambacho amezungumza Juma Hayo ambaye ni mchambuzi huyu. Amezungumza kwamba kama Fabrice Ngoma ameenda Simba, basi hili dili lilikuwa limekamilika muda mrefu tu. Kwa hiyo sio swala la kwamba ameibiwa airport. Kwa hiyo ni jambo ambalo watu wengi sana wanazungumza, lakini pia nilikupostia ile video ya Ally Kamwe na Privadinho wakiwa wamefika airport, ni kama vile wanaigiza wakionyesha kwamba wamefika airport wamemuiba namba 6 wao, lakini walivyompeleka ofisini wakaonyesha kwamba sio yule namba 6 ambaye wa Yanga, kwa maana kwamba Simba namna ambavyo walitumia kumteka huyu namba 6 wao kwamba wamekosea, sio yule target ya kwao wao ambaye atapewa namba 6, yani jezi namba 6. Kwa hiyo labda Yanga wameibiwa mchezaji ambaye huyu ndo Fabrice Ngoma, labda wameibiwa huyu, lakini sio namba 6 wao ambaye walikuwa wakimtegemea ama wanamtegemea kumpa hiyo namba. Kwa hiyo inaonekana tu ni moja ya mchezaji ambaye walikuwa wakimuhitaji, lakini sio namba 6 ile ambayo wanahitaja na kuiimba kila siku, ambayo itakuwa ni mrithi wa jezi ambayo alikuwa akivaa Faisal
Tukae tuseme, je, bado anapata hasara?
Tukiangalia wale ambao wameondoka Simba na uhitaji wa timu hususan kwamba wale wachezaji ambao wameondoka, ukiangalia ni namba gani ambayo wewe unaisubiri kuona kwamba wakifeli hapa Simba msimu ujao hakuna kitu tena?
Salum.
Namba nayosubiri mimi ni Pateni na Enoki Inonga. Unaelewa beki. Unaelewa eh? Kwa kweli namba naisubiri sana namba ya beki baada ya Onyango, unaelewa? Tunatumaini Simba watamleta beki ambaye ataisaidiana na Inonga, unaelewa, kwenye ufanisi wa hali ya juu, kwa sababu kule ndo sehemu muhimu zaidi. Unaelewa? Yaani beki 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 Simba kwa kweli tuna shida. Hata msimu ulioisha matatizo mengi sana yametokea kule nyuma. Unaelewa? Inonga peke yake alikuwa hawezi. Unaelewa eh? Ukiangalia Otala alikuwa hawezi. Onyango alikuwa anaweza kwa kiwango chake. Unaelewa? Kwa hiyo tunahitaji sana beki kule nyuma. Na kingine niwaambie viongozi wa Simba na hata kocha, unaelewa? Kennedy Juma umefika muda sasa hivi apewe na yeye nafasi ya kucheza. Unaelewa? Kama anabaki Simba apewe muda wa nafasi ya kucheza. Kwa sababu hatuwezi kusema tuna beki alafu apewe namba ya kucheza. Siku una matatizo mwingine kaumia, unamchukua yule kama dharura, hajacheza mechi kibao. Unachotegemea ni hasara. Kwa hiyo wapewe nafasi. Mechi mbili, mechi tatu na yeye acheze ili aweze kuimarika kukaa sawa zaidi. Na imani na Kennedy Juma ni mchezaji mzuri. Kwa hiyo atakapopewa nafasi ataimarika vizuri, atakuwa vizuri zaidi.
Nafasi ya Manula yuko nje, hauna wasiwasi kwamba mtapata wapi kipa kama Manula?
Hilo ndani na shaka nalo, lakini nafikiria viongozi wetu wanaweza wakalifanyia kazi vizuri kwa sababu kuna tetesi, kuna kipa kutoka Brazil. Tetesi zinasemekana kwamba ameshamalizana na uongozi wa Simba. Kwa hiyo I hope kwamba kwenye nafasi ya golikipa tutaiziba vizuri akishirikiana na Ali Salim, unaelewa. Lakini nasikitika sana kwa Beno Kakolanya kuondoka, na nimejaribu kufuatilia kiundani, viongozi wa Simba walijitahidi kwa uwezo wao kuweza kumbakisha Kakolanya, lakini yeye demand yake kubwa ilikuwa kuondoka ndani ya Simba. Viongozi wakaamua kumpa mkono wa kwaheri na ameondoka Beno Kakolanya. Tunamtakia kila laheri huko anakoenda. Ni Mtanzania, afanye mazuri, awe na aendeleze kipaji chake kwenye ubora wa hali ya juu zaidi. Labda aliona Simba labda kipaji chake kinalala, kwa hiyo aende akaendeleze huko anakoenda kipaji chake vizuri zaidi. Viongozi wa Simba wamejitahidi kumzuia na kuweza kumbakisha, wameshindwana kwa sababu yeye demand yake ilikuwa ni kuondoka na wameamua kumwacha aondoke. Ila natumaini golikipa atakayekuja atakuwa yuko vizuri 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 zaidi ya hawa waliokuwepo, kwa sababu kauli mbiu inasema msimu huu kwenye usajili wa Simba cha